Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Tuambie kidogo kuhusiana na familia yako, kuanzia kwa Abba, kuzungumzia kina Pallaso, Weasel.
Yeah. Yeah.
Tell us
Wote wapo. Pallaso anaendelea kimiziki. He's doing very well. Weasel pia alikuwa hapa wiki iliyopita, alikuwa kwenye Coke Studio pia. He's still doing his great music. Then watoto wangu wapo bado wanaendelea shule, and Abba is still winning. He's the youngest fastest swimmer in my country. So they're all very well.
Okay.
Yeah, very well.
Abba amekuwa alijiingiza katika usanii.
Yeah.
Je, bado unaendelea kumlea katika usanii?
Unajua media, like I told you, media inaharibu vitu vingi. Media inatusaidia kufikisha ujumbe kwenye mashabiki wetu, lakini kuna wakati inaharibu. So unaona? So what happens is Abba got demoralized. Unajua Kiswahili changu sio kingi, utanisaidia, lakini yeah, alivunjwa moyo kwa sababu baada ya kuimba akaanza kusema baba yake anamlazimisha na vitu kama hivyo.
Yeah. Alivunjwa moyo.
So he didn't like the way media talked about him. Sasa akaamua kubadilisha and a sportsman. So now he's a swimmer. Alafu okay, he loves to sing, anaimba, lakini he's not very aggressive like he was before.
Okay. Do you think unahitajika labda kumsaidia kumpatia moyo kama babake ambao pia umeingia kwenye usanii na umepitia changamoto kama hizo ambazo labda amezipata akiwa mdogo?
Yeah, lakini unajua yeye kama mdogo, kama mtoto wangu, mimi siwezi kumchagulia chochote. Unaona? Kitu nachoweza yani kumsupport, akichagua chochote I'll just support that. But as a father ningependa angeimba, lakini kama ameamua kuwa sportsman, then I'll still support that. Akiamua kurudi tena aimbe tena, nitamsupport tena.
Okay.
Yeah.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.